Akaanza kuumwa vitu ambavyo havieleweki. Sasa pale si ni chuo cha udaktari, wamehangaika naye na specialist, si watu wapi, hawajui shida ni nini. Wakasema huyu tumfanyie utaratibu aende India ili aweze kutibiwa kule. Sasa mimi nilikuwa nimesafiri, akawakuta kina Pastor Banza, wakasema subiri mama nakuja, ili ni jambo dogo. Wakaomba naye na nini, wakasema mama akija atakaa na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nilivyorudi nikamwambia, alikuwa ameshaandika barua ya kufanya nini? Kuahirisha masomo. Anasomea udaktari, amemaliza miaka 4, umebakia mwaka mmoja tu amalize akawe daktari. Lakini ndo amelazimika aandike barua ya kuahirisha masomo kwa sababu ya kuumwa ugonjwa ambaye hajui utapona lini. Huoni hapo kuna pepo la umaskini la kumrudisha Masai wa watu kijijini? Nikamwambia kabatilishe, usiahirishe masomo yako, utapona. Tukamwombea na kina Pastor Banza, tukamwombea. Lakini nilivyomuulizia shida yako ni nini, akasema babaka alifariki siku nyingi. Kwa hiyo hata mtu aliyekuwa anampa hela ya matumizi kidogo kaka yake ambaye alikuwa kijijini na mtu mwingine mtubaki. Lakini kaka yake alipokufa kaka yake akakosa matumaini. Na mama yake kule kijijini naye akaanza kuumwa. Maka alishafiwa na mme, amefiwa na kijana wake ambaye alikuwa anamsaidia. Aliyoko chuoni na anasikia naye anaumwa. Kwa hiyo mama yake akawa anaumwa naye amekaa chumbani ni kama anajisubiria afe. Tukamwombea yule kijana akapona. Lakini kwa sababu alikuwa amefanya booking ya kwenda India, akaenda India. Alipoenda India wakamchunguza, ikaonekana hana tatizo. Aliporudi akaenda kwao kijijini, nilimwambia nipigie simu nimwombee mama yake kwenye simu. Nikamwombea mama yake akapona. Ule kijana kamaliza chuo chake cha udaktari, akaajiriwa, ana maisha yake.